Nimejisikia vizuri kufika kwenye hii dua ya kuwarehemu wazazi wake Vanitha. Ni kitu kizuri ambacho amekifanya. Vanitha ni mwenyekiti wangu wa chama cha wanawake wa tasnia ya filamu Tanzania. Kwa hiyo amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa vitu vingi sana. Kimoja hapo ni hiki hapa. Kuna watu ambao tumeondokewa na wazazi wetu, ni lazima tu tunakumbuka kama hivi kuwafanyia dua waweze kupumzika huko waliko. Kwa hiyo mimi nampongeza kiukweli kwa hii hatua na amekuwa mfano kwa kweli. Tusijisahau katika maisha, kuna maisha, lakini pia tukumbuke kwamba kuna dua, tuwe tunakumbuka kufanya dua kila wakati. Yeah. Mimi na msemo mmoja kwamba watu ni hazina. Yani hata uwe na chochote, hata uwe tajiri vipi, lakini mwisho wa siku unahitaji watu. Kwa hiyo wanapenda kujichanganya kwa sababu mwisho wa siku mimi sijui nani atakayenizika. Kwa hiyo naamini kwamba kila binadamu mimi ni ndugu yangu, mtu yote ambaye yuko karibu na mimi basi siwezi kukosa kushiriki kwenye lake lolote, labda niwe na emergency ambayo ina uzito. Kwa hiyo ni ndo hulka yangu niseme kwamba ndivyo nilivyo yani. Mtu yote ambaye ana shughuli, labda sherehe, matatizo, huwa anapenda kushiriki naye kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe binadamu nakuwa siwezi kujua kesho yangu. Yeah. Yeah, mimi napenda kuambia tu sio mastaa tu, lakini watu wote tujitokeze yani kwenye vitu vya wenzetu, sio tu katika sherehe, sio tu katika vitu vya starehe, lakini pia kwenye matatizo, kwa sababu ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu anakuwa hajui kesho yake, na isitoshe naona umoja ni nguvu, wanasema utengano ni udhaifu. Kwa hiyo unapojitoa kwa wenzako na wewe kwa kesho ulikuwa una lako, lazima utapata watu. Kwa hiyo mimi napenda tujitokeze kwa wingi, hasa wanaojiita mastaa. Mimi sipendagi kujiita star. Sijuagi, yani naonaga mimi kwangu star ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nasema naomba tu tujitokeze kwa sababu mwisho wa siku kila binadamu anahitaji watu. Yeah. Mimi pia kama hivyo nilivyosema, mwezi huu ni mwezi wa toba, ni mwezi ambao tunatubu dhambi zetu. Tuna vitu vingi ambavyo tunafanya ambavyo Mwenyezi Mungu kiukweli kwa kutumia mwezi huu, yani kama utafuata sheria zile unaweza kidogo dhambi zako zikapunguziwa kwa imani yangu. Kwa hiyo na mimi kama Halima Muislamu nimeamua na mimi nitafuturu na watoto yatima. Yani napenda kushiriki pia kwa sababu sisi tunafunga, tunafuturu kama hivi tumekutana, at least tunata uwezo wa kununua hata tambi, sijui mihogo nini, lakini kuna watoto huko wanakuwa hawana chochote. Kwa hiyo ni vizuri kama hata katika kipindi kama hichi cha mwezi, ingawa sio kipindi hichi tu, tuwakumbuke watoto yatima wakati wote, lakini napenda sana sana kushiriki na watoto katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo na mimi kama mwenzangu wanaofanya hivyo, na mimi nitashiriki na watoto yatima nikiwa na wasanii wenzangu pia wa Bongo Movies. Tutaenda kwenye baadhi ya vituo vya watoto yatima na tutashiriki nao katika futari na kuwapelekea zawadi. Yeah. Cha mwisho labda nizungumzie kuhusu kazi yangu. Napenda muendelee kutusupport wasanii wa filamu Tanzania. Endeleeni kuniangalia. Sasa hivi nipo kwenye series ambazo zinaendelea, niko kwenye Rebecca ambayo inaruka kwenye channel za DSTV, lakini pia ninakuja na series zingine Single Moms, nina series ambazo nitafanya za kwangu. Kwa hiyo endeleeni tu kutusupport wasanii wa Tanzania ili tufike huko ambako tunatamani kufika.